Naitwa Adelina Mfikwa, afisa mwandikishaji jimbo la Bunda mjini. Nachukua fursa hii kwanza kuwapongeza wananchi wote ambao wamejitokeza kwenye kuhakiki majina yao kwenye daftari ambalo limebandikwa kwenye vituo vyao ambavyo walijiandikisha awamu ya kwanza, lakini wale waliofika vituoni aidha kurekebisha taarifa zao, lakini pia kuandikisha kwa mara ya kwanza. Najua idadi kubwa imejitokeza kuanzia tarehe 1 mpaka leo tumefika tarehe 6, lakini bado niendelee kutoa wito wa wananchi ambao bado aidha hawajaboresha taarifa zao, lakini pia ambao hawajawahi kujiandikisha kabisa waweze kujiandikisha, kufika kwenye vituo ambavyo viko kwenye maeneo ya kata zao waweze kujiandikisha. Na wengine wamekuwa na hofu kwamba kwa sasa kujiandikisha, kwa sababu kwenye kata kunaweza kuwa na vituo viwili, wanadhani kwamba hata kupiga kura wataenda kupigia kura kwenye hilo hilo eneo ambalo kwa sasa ndio tunaboresha taarifa. Niwatoe hofu tu kwamba atakapoenda kujiandikisha hapo, kama ni mara ya kwanza au anarekebisha taarifa zake, atasema mtaa aliopo, na wakati wa kupiga kura vituo vitakuwepo kwenye maeneo mengine yote ya mitaa ambayo wananchi wapo. Kwa hiyo bado niendelee kuwasihi, tuna siku ya leo tu tarehe 6 na ya kesho tarehe 7 ambayo ndio ya mwisho. Kwa hiyo wale wote ambao bado hawajafika kwenye vituo kwa ajili ya kuboresha taarifa zao, lakini kama anataka kuandikisha kwa mara ya kwanza aweze kufika ili aweze kupata haki yake hiyo ya kikatiba. Hao naendelea kuambia kwamba kama kitambulisho chake ni kile cha kiko cha miaka hiyo ya nyuma 19 20, hana sababu ya kubadilisha kama bado yuko kwenye eneo lile lile analoishi, au kitambulisho chake kilikuwa kina hali nzuri tu hakijakatika au hakijaharibika, hana sababu ya kwenda tena kubadilisha kitambulisho kwa sababu bado kitambulisho hicho kinatumika. Kwenye vituo ambavyo nimepitia kuanzia tarehe 1, wananchi wanaendelea kujitokeza. Ni siku ya jana tu tulipata changamoto, nafikiri kwa sababu ya hali ya hewa iliyojitokeza. Kwa hiyo angalau idadi ile iliyoandikishwa kwa siku ilipungua kidogo tu, kama kwa watu 20 30 hivi, lakini naona kwa leo basi watu wameendelea kama kawaida, wanaendelea kujitokeza, lakini bado tunaendelea kusisitiza kwamba yeyote ambaye anatakiwa kuboresha taarifa zake au anatakiwa kuandikisha kwa mara ya kwanza aweze kufika kwenye vituo ili basi tuweze kupata idadi kubwa ya watu ambao watakuwa tayari kupiga kura kwa mwaka huu 2025. Ndio maana tunasema daftari lile limewekwa wazi tuliandikisha awamu ya kwanza, kwa sababu pia tunawaondoa wale ambao wamekosa sifa. Kukosa sifa, inawezekana kuna mwingine ametiliwa shaka kwamba sio raia wa Tanzania, labda ilitokea bahati mbaya ameandikishwa, lakini kama amefariki, ina maana yeye naye tunapaswa kumuondoa. Kwa hiyo ndugu wa wale ambao watu wao wamefariki, nao nawahimiza waweze kwenda kuwaondoa kwenye daftari, ili pale mwisho wa siku tubaki na daftari ambalo lina watu wale ambao kweli ile idadi tunaona watapiga kura, basi iwe kweli ndio idadi ambayo iko kwenye madaftari. Au pia nawahimiza au nawahamasisha waweze kwenda kuangalia majina yao, na majina wanaangalia kwenye kituo ambacho alijiandikisha kwa mara ya kwanza au ile awamu ya kwanza, sio pale tu tulipo na kituo kwa sasa, kwa sababu sasa hivi kwenye kata kuna vituo viwili au kimoja au vitatu. Sasa wengine wanafikiri pale ambapo tumeweka kituo kwa sasa basi na majina yote yako hapo. Hapana. Kila kituo walichojiandikisha ile awamu ya kwanza ndipo wanapopaswa kwenda kuhakiki jina lake au taarifa zake.